Mpya, na ninatumai pia kuwa utashiriki video hizi na marafiki na familia yako. Muhimu zaidi kwamba somo hili litakusaidia kutembea katika hekima. Asante tena. Katika safari ya hekima ya leo, tunaanza safari sasa katika barua ya pili na ya mwisho ya Paulo kwa Timotheo. Mchungaji Timotheo alikuwa rafiki wa karibu wa Paulo, mwanawe wa kiroho na mfanyakazi mwenzake. Sasa kwa kufuatana, 2 Timotheo ndiyo maandishi ya mwisho ya Mtume Paulo, na tunapojifunza kutoka kwa barua hii, Paulo kwa mara ya pili na ya mwisho amefungwa Rumi. Sasa inaonekana anajua kwamba kikao chake cha mahakama na Nero kitaishia na hukumu ya kifo, hivyo anapoandika barua hii yenye upole, hisia na kutia moyo, kumbuka kwamba anatarajia kifo chake kiko karibu. Lakini ngoja nikuambie mapema, hautasoma barua iliyojaa kujihurumia au majuto. Katika barua hii ya kibinafsi sana, Paulo ataendelea kumfundisha na kumtia moyo mchungaji kijana Timotheo aendelee kushikilia msimamo bila kujali chochote. Sasa katika mistari ya mwanzo ya barua hii hapa kwenye mstari wa kwanza, Paulo anaanza na utangulizi wake wa kawaida. Kumbuka siku hizo barua zilisainiwa mwanzoni, ilhali sisi siku hizi mara nyingi tunasaini zetu mwishoni. Kisha hapa kwenye mstari wa pili Paulo anaelekeza barua. Anaandika kwa Timotheo mwanangu mpendwa. Na kwa hayo Paulo anamtia moyo tena kwenye mstari wa tatu, na kukumbuka daima katika maombi yangu usiku na mchana, mstari wa 4, ninapokumbuka machozi yako. Natamani kukuona ili nijazwe na furaha. Sasa machozi anayoyataja hapa huenda yanahusiana zaidi na kuagana kwao kwa mara ya mwisho. Huenda hilo lilitokea wakati wa kukamatwa kwa Paulo. Wakati huo wote wawili walijua kwamba hawatakuja kukutana tena hadi wafike mbinguni. Labda nawe pia umelia hivi karibuni kwa namna hiyo, ukijua kwamba rafiki yako mpendwa, mwenzi wako, labda mtoto au mjukuu, atapatikana tena kwa ushirika, kwa simu au kwa mazungumzo. Uliaga ukijua kwamba huenda usiseme tena salamu hadi ile siku kuu ya kuungana tena mbinguni. Kwangu mimi hii ni kumbusho kwetu tusichukulie kawaida kile tulicho nacho leo, ushirika, furaha tunayofurahia sana pamoja na wengine. Sijawahi kumaliza simu na mke wangu au watoto wangu wakubwa bila kusema nakupenda. Akilini mwangu huenda hayo yakawa maneno ya mwisho watakayosikia kutoka kwangu hadi tukutane tena mbinguni. Sasa pamoja na hayo, Paulo anataja hapa katika mstari wa 5 imani ya kweli ya Timotheo, kwa maana halisi imani isiyo ya unafiki. Paulo anaielezea hapa kama imani iliyokaa kwanza kwa bibi yako Loisi na mama yako Eunike. Tunajua kutoka Matendo 16 kwamba hawa walikuwa wanawake Wayahudi wacha Mungu waliompokea Kristo. Baba yake Timotheo alikuwa Mgiriki ambaye hakuwa amempokea Bwana. Na kwa kweli hii ni kumbusho nyingine kwenye mada nyingine lakini ni muhimu kutaja hapa kwamba Mungu anaweza kulea watoto wacha Mungu hata kama baba yao si muumini. Ngoja nikuambie mpendwa, Mungu hakomewi na ukoo wako. Anaweza kuwa anakutumia wewe leo kuunda tawi jipya kabisa kwenye ule mti wa waliokombolewa ambao wanaishi kwa utukufu wake. Vema, pamoja na hayo, Paulo sasa anamwambia Timotheo hapa katika mstari wa 6, ichochee karama ya Mungu iliyo ndani yako. Sasa karama hii ya kiroho bila shaka inahusiana na huduma yake ya kichungaji. Sasa hii haimaanishi kwamba Timotheo alikuwa amekaa tu kwenye baraza lake wakati alipaswa kuwa kwenye chumba chake cha kusomea.
Wakati wa kitenzi hiki cha Kigiriki hapa unaonyesha kwamba Timotheo alikuwa na jukumu la kuendelea kuchochea karama yake iendelee kuwaka. Wapendwa, Mungu atakuita umtumikie na atakupa karama kwa ajili ya huduma yake, lakini hatakuamsha kitandani asubuhi. Hatafungua Biblia yako kwa ajili yako na kuweka pua yako ndani yake. Hatawapikia chakula hicho ili ukapeleke kwa familia yenye uhitaji. Hatafanya uandike barua hiyo ya kumtia mtu moyo au kupanga somo hilo la Biblia. Ni lazima uwe na jukumu kwa mambo unayofanya. Hicho ndicho maana ya kuchochea moto uliomo ndani yako. Kama ambavyo mtu alinieleza miaka iliyopita, hata Mungu hawezi kuongoza gari lililosimama. Kuna watu wengi wenye vipaji kanisani leo na maisha yao yako kwenye gia ya kati. Kwa hivyo usiogope kusonga. Paulo anamkumbusha Timotheo hapa katika mstari wa 7, maana Mungu alitupa roho si ya woga, bali ya nguvu na upendo na kiasi. Kwa hiyo usisite. Fanya kazi sasa kwa utukufu wa Mungu. Sasa sehemu iliyobaki ya sura hii inaweza kuelezwa kama matumizi ya Paulo ya neno aibu ambayo inaonekana mara kadhaa hapa katika mstari wa 8. Kwa hiyo usione aibu juu ya ushuhuda wa Bwana wetu, wala juu yangu mimi mfungwa wake. Sasa unaweza kufikiri, je, Timotheo anaona aibu kwa Paulo au kwa Bwana? Naam, hakuna sababu ya kuamini hivyo. Paulo anataka tu kumtia moyo kuhakikisha hilo halitokei. Bila shaka Paulo anaona shinikizo. Anajua mateso yanayokuja kwa kanisa kwa mawimbi mapya. Itakuwa ni jaribu kukaa kimya. Hilo ni jaribu kwa waumini leo hii, wakati utamaduni wetu unazidi kuwa na uhasama zaidi na zaidi dhidi ya madai na imani za Wakristo wa kweli na Ukristo. Ni rahisi kuepuka matatizo kwa kukaa kimya tu. Tatizo la hilo bila shaka ni kwamba dunia inahitaji kukusikia. Wanahitaji kusikia Injili. Na Paulo anahitimisha Injili sasa katika mistari ya 8 na 9 kama nguvu ya Mungu aliyetuokoa na kutuita, si kwa sababu ya matendo yetu, bali kwa sababu ya kusudi lake mwenyewe na neema yake. Wokovu huu, mstari wa 10 unaeleza, ni kupitia Kristo ambaye aliondoa mauti na kuleta uzima na kutokufa kwenye mwanga. Sasa sikiliza, hatuwezi kukaa kimya kuhusu tumaini pekee ambalo dunia yetu inalo leo. Paulo ameteuliwa kama mtume kuhubiri Injili na anateseka kwa sababu hiyo. Lakini nataka uone kwamba anaandika hapa katika mstari wa 12, lakini sioni haya. Kuna neno hilo tena. Sioni aibu kwa maana ninamfahamu niliyemwamini na nina hakika kwamba anaweza kukilinda mpaka siku ile niliyokabidhiwa. Ona, Paulo anateseka kwa kuwa Mkristo, kwa kumtangaza Kristo, lakini haoni aibu ya Injili kwa sababu tumaini lake liko kwa Yesu Kristo. Kwa hiyo anasema kwa Timotheo, tazama Timotheo, usione aibu. Usikae kimya. Usiogope. Sasa anaongeza hapa katika mstari wa 13, fuata mfano wa maneno yenye afya uliyoyasikia kutoka kwangu. Unaona, kile ambacho Paulo amemfundisha Timotheo ni mafundisho sahihi, na Timotheo anatakiwa kushikilia hayo, kuyafundisha kwake mwenyewe pamoja na kwa wengine. Anamwambia Timotheo hapa katika mstari wa 14, linda amana njema uliopewa. Kimsingi anachosema ni, Timotheo, tazama, mama yako aliweka hazina ndani yako, kama vile bibi yako alivyofanya na mimi Paulo nilivyofanya nilipokufundisha. Umeaminiwa utajiri wa neema ya Mungu, Injili yake. Sasa ilinde kwa uangalifu na ifundishe kwa wengine ipasavyo. Sasa pamoja na hayo, Paulo anamwonya Timotheo kwa kumkumbusha kuhusu kushindwa kwa baadhi ya watu ambao wameiacha Injili.
Anaandika hapa katika mstari wa 15, unajua kwamba wote walioko Asia waliniacha, miongoni mwao wakiwa Figelo na Hermogene. Basi hawa wanaume wawili walikuwa waumini mashuhuri, labda hata viongozi wa kanisa. Rejea ya Paulo kuhusu Asia ni muhimu kwa sababu hiyo ndiyo mkoa ambao Efeso ipo, na hapo ndipo Timotheo anapohudumu kama mchungaji. Hivyo Timotheo amezungukwa si tu na mateso, bali pia na mifano mibaya ya Wakristo kama ilivyo kwako leo. Watu hawa wa karne ya kwanza walionyesha haya kwa kuona aibu juu ya Paulo. Waumini hawa walimkwepa Paulo alipokuwa gerezani. Alikuwa mtume wao, mhubiri wao, mwalimu wao, lakini hawakutaka kuhusishwa naye. Unajua, nikiangalia leo tuna kile tunachokiita Wakristo wa utamaduni. Hao ni watu wanaopenda jina la Mkristo mradi tu halileti aibu yoyote kwao, mradi tu halihitaji chochote kinachohusiana na maisha matakatifu. Hivyo ndivyo inavyotokea hapa. Sasa Paulo anampa Timotheo mfano mzuri kwa kutaja ushuhuda wa Onesiforo ambaye ni mshirika wa kanisa kutoka Efeso. Sura ya kwanza inavyofunga sasa, Paulo anaandika katika mstari wa 16, Onesiforo aliniburudisha mara nyingi na hakuona aibu na minyororo yangu. Naam, kuna kwamba neno aibu tena. Kwa hakika Onesiforo alikuwa ameenda Rumi, kanisa halikujua hasa alipokuwa. Ilibidi amtafute. Hatimaye alimpata Mtume Paulo na kisha akamhudumia na kusimama karibu naye, na alikuwa akiburudisha moyo wa Mtume Paulo. Kwa hiyo unaweza kusema katika sura hii ya ufunguzi hapa kwamba Paulo ni mwaminifu kuhusu kuwa Mkristo, kuhusu kumtumikia Kristo. Ajaribu kupaka rangi nzuri kwamba kumtumikia Bwana kutakupatia marafiki wengi na kushinda mashindano ya umaarufu. Anatuambia kama vile anavyomwambia Timotheo hapa, uwe mwaminifu, uwe wazi kuhusu imani yako. Usiweke siri. Endelea kusonga mbele katika kumtumikia Kristo hadi siku hiyo ifike na hatimaye umalize vita, mateso yaishe na umuone Yesu Kristo uso kwa uso. Naam, mpaka tutakapoanza safari tena wapendwa, neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nyote. Amina.